Ya huko. Ha. Mama Ali. Mali yako nini?
Mahari yako mliyokubaliana na mumeo.
Eh? Pesa ngapi?
Elewa ndoa nusu ya dini, imeeleza katika dini, kasisitiza wetu Manani, ili masiku ya kimbia.
8,000. Ushapawa? Mahali. 8,000. Andika. Nikadeni.
Kasisitiza wetu Manani, ili masiku ya kimbia.
Eh. Kamaliza.
Nikaha adhimu imetufikia, tumejawa hamu kuifurahia.
Aswa. Kausha. Nampeleka. Wali. Ba ndio mtoto wako huyu.
Mimi mtoto wangu, mtoto wa mama.
Baba wako.
Wale wataka mashahidi mangapi?
Ba anza baba.
Babake marehemu.
Ana ndugu.
Furaha hakika leo imefika, yenye kusifika, harusi mulua.
Ndugu yake ndugu yake basi mlete. Lete, lete.
Wa pili.
Eh. Ampesa kanzu pamoja na mume.
Ziko taa. Hizi taa za wapi hapa tukiwasha? Hebu tu unataka kumwangaza kidogo. Oh, haya. Atosha, sio mwangaza huo. Au mpaka weke wako.
Extension hakuna plug.
Au tunaweza kunong'oneza kidogo ndio juu. Sawa?
Shahidi nimepata yule mmoja mzee Ramadhani. Nimepata shahidi ya pili.
Yule kijana ni kweli.
Vipi huyo? Huyo. Salim.
Salim.
Njoo. Kuandika kama shahidi. Kuandika kama shahidi.
Sawa. Wanani la bibi? Shahidi wa bwana bibi. Shahidi wa mume, shahidi wa mume.
Shahidi wa mume.
Shahidi wa mume.
Sawa.
Yule mzee Ramadhani si shahidi wa mke.
Huyu wa mume.
Mimi wa mume.
Hapa andika.
Anenda kimbia basi muulize. Kimbia kidogo muulize mara moja atakapomaliza.
Na kuna namba moja kule mheshimiwa.
Naam.
Namba kule kuandika ni kama shahidi kule.
Baraka hiyo nayo imeingia hiyo. Nataka kuja.
Kila haya.
Kama jina la wali.
Bado?
Yo ndugu yake.
Jina la wali.
Wali.
Eh.
Oh.
Kaka yake.
Ndugu yake marehemu.
Ni ndugu yake marehemu. Ndugu yake baba, sio? Ndugu yake baba.
Ndugu baba sio. Umesema ndugu yake huyo.
Hakuna babu.
Anapata sasa huyo.
Sasa huyo
Sema ndugu yake huyo.
ndugu yake wa kiume yuko. Ndugu yake wa kiume yuko. Basi muhimu ndugu ya kiume. Ndugu yake wa kiume. Ndugu yake wa kiume mzee.
Fika sana.
Atakwenda pale na baadaye inshallah. Kwenye mahari andika baadaye inshallah.
Hapo ashaandika tayari.
Ushaandika baadaye? Sawa inshallah. Sawa Mwalimu Haji.
Sawa sawa sawa.
Haya. Bado idhini ya kaka sio?
Lakini sasa muda na mmoja kaka kwanza na ule.
Naam.
Na ule kaka.
Sinaona Mwalimu Haji.
Eh?
Ndugu yake yuko kule kule.
Ah, ni hapa.
Hapa hapa.
Huyo ndugu
Ukitoka
tushamaliza kila kitu. Haya. Bado mwangaza huo utaka huu
Anajitayarisha tu kiasi nitapotea.
Ya kwenda mwambia nika naye sio.
Yako na babake mmoja.
Ndugu yake babake.
Baba moja mama moja.
Sawa.
Ndugu tumbo moja kwa baba na mama.
Jina la mtu. Waandika Rabu Salimu. Panadi kaka yeye nataka Salimu. Alafu baadaye tupata ID ya mzee sasa. Kaandika Ramzi. Iko sawa.
Yeye kono yetwa.
Iko sawa.
Ngoja ngoja bana.
Suleiman Mwazecha Kingi. Na Miali Matano Kizuka.
Huko kuna Mwazeki, huko kuna Kizuka.
Miali Matano Kizuka. Babu yake yule ndio anaitwa Kizuka. Babu yake, babu mzaa mama.
Yaeleweka, lakini sasa
Babu mzaa mama. Ndio Swalehe kwa bibi Kizuka.
Sasa hakuchukua ya baba.
Hakuchukua ya baba huyo. Kuna ID ilikuwa imepotea. Wakati huo ID imepotea sasa tunataka na ID lazima.
Kwa mama. Kwa upande wa mama.
Iko sawa, iko
Umeelewa hii statement?
Lakini wewe kule kesi. Kwani
Kwa ile ndio italeta tabu. Kwa marriage certificate italeta tabu.
Sasa mwandikaji huyo ni hivi kwenda na mtu baba muhimu mmoja.
Sasa basi, kama mnataka iambatane na hilo jina la huyu bibi harusi, tukuitieni mtu ambaye anatoka huko kwa kina Kizuka, mjomba wake.
Na mjomba wake atafaa
Mjomba aweza katoa. Mjomba hafai.
Baba
Sasa ndugu yake ndiye na
Ndugu yake.
Huyu ndugu yake tumbo moja.
yule mzee marehemu aliyefariki, ndugu yake ndiye yule aliyekuletea. Kama itafaa
Mlete yule mzee. Mlete yule mzee.
Huyo ndio kakake ambaye wamezaliwa pamoja na baba yao.
Mlete yule mzee bwana. Maana yule mwana wa majina huyu kwa jina yote
Lakini kitambulisho alichukua ID.
Mjombani.
Wala na
Sasa hiyo ID italeta shida mpaka kule kwenye marriage certificate. Italeta shida.
Hiyo ID
Hakuna shida, ni kuelewana tu. Huyo Suleiman Matano Chizuka. Chizuka
Yule ni Ali Matano Kizuka.
Na huyu ni Suleiman
Mwazecha huyo.
Sasa umeona. Sasa itakuwaje itakubalika kama wewe tukubali mzee?
Haikubaliki.
Kama si serikali wewe
Haikubaliki. Haikubaliki.
Bibi harusi kuandika jina lako, kuandika jina lako lako. Sasa kiambatana na china cha matoba, ndio kama uwe baba. Na wote baba.
Haya.
Labda mzee ashafika.
Huyu.
Ah, wewe twali babu.
Mimi naitwa Shabani Kingi Msumi.
Na yule na yule huyu.
Wewe ndo Miali Matano Kizuka.
Wasema ndugu yako.
Sasa majina ya bwana na ya bwana kidogo yanaendana.
Eh?
Majina ya bwana na bwana kidogo yanaendana. Maana huyu bwana ana kingi na huyu bwana ana kingi.
Na huyu msichana mbadili
Yake ni Ali Matano Kizuka.
Na Ali Matano Kizuka. Na wewe?
Na mimi Shabani Kingi Msumi.
Shabani Kingi Mtume.
Na huyu bwana ni Selemani Mwazecha Kingi.
Huyo Selemani Mwazecha Kingi mamake aliyomzaa ni mkubwa, Alafu mzee akaoa mke wa pili au akazaliwa Hawa. Imeeleweka?
Kwa sema ndugu yake mzee huyu.
Huyu ndugu yake mzee huyu marehemu babake huyu, lakini baba mmoja kwa mama, kila mmoja na mama yake.
Mama kila mmoja na mama yake.
Mimi sasa nataka hayo majina huku ndo kuna Kizuga, huku ndo samba kana Kingi. Sasa majina ni matoto tofauti na mwana ndugu mmoja. Mimi naitwa Muhammad Haji Makame. Huyu ndugu yangu huyu, huyu bwana kuita Suleiman Haji Makame. Si ndugu hao?
Hiyo imeeleweka.
Ni ale mutu wanachidzuga sasa.
Huyu ndugu yake yuko atoshe.
Meali matano Kizuga. Kwa hivyo umekubali mama kuolewa na bwana Salim Kahindi kwa mali yako 8,000? Umekubali na umeridhika? Yule mjomba. Huyu ndugu ambe kaka, mwambie kaka nakupa idhini unaozeshe bwana Salim. Amwambie. Mwambie kaka nakupa idhini. Unaozeshe.
Salim Kahindi.
Kaka nani? Hai hai Sema. Sema.
Rudia mara tatu.
Jina lake kaka Sulemani na kupa idhini uniozeshe.
Salim Kahindi kwa mali yangu 1000. Haya, na bwana unaniwakilisha. Unanipa ruhusa, unaniwakilisha.
Nakupatia ruhusa.
Mwenyezi Mungu ndio ya kheri.
Amin.
Wakisa masalimini.
Amin.
Wazee watoto wazuri.
Mstajua dua Ustaz Juma.
Wenye kumtii Mwenyezi Mungu. Utawapa watoto wazuri wenye kumtii Mwenyezi Mungu. Mungu awalinde na tuna mashetani na tuna majirani. Wakisa masalimini mpaka mmoja mfunge kwa salama.
Baada ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtambua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye muumba wa kila kitu, Mwenyezi Mungu akatuambia jambo lililo jema ni mwanamume atafute mwanamke aliyomwema. Akatuambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, mastafada bin adam ba'da taqwa Allahi azza wa jalla min zawjati salih, hajapata faida binadamu baada ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko apate mke aliyemwema. Nina sifa gani? Ana sifa gani mwanamke aliyomwema? Mtume sallallahu alayhi wasallama akutubainishia mwanamke aliyomwema ana sifa aina sita. Kitu cha kwanza ni amartaha mutian, utakapomwamrisha mwanamke mwema ni mwenye kutii. Mama fulani, hebu leo nimeshindwa, hebu fungua zile mbuzi zetu, leo nasikia vibaya, hebu nenda na zile ng'ombe zetu, leo nasikia hivi, hebu zitilie maji zile ng'ombe zetu. In amartaha mutian, utakapomwamrisha mke mwema hutii amri ya bwanake. Jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa in nadhartaha mutabassima, mwanamke mwema ana sifa yule anayemwangalia akiangaliwa na bwanake hutabasamu. Sio wale wetu ukimwangalia kwambia nakuja leo, kwani mimi siku zote unioni waniangalia sana, kwani nakuja leo mimi? Sasa ukuja leo ukikuangalia mwenzangu ukicheka, sina mimi pia napata faraja. Ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama alipoishi na Bibi Khadija radhiallahu anha. Ikafika wakati Mtume sallallahu alayhi wasallama anasikia tetesi za Bibi Khadija akipatana na wanawake wenzake huko, wanamwambia Muhammad amekuoa, lakini kukuoa kwake ilikuwa utumie zile pesa zake, anataka kutumia pesa zako kwa kuendelesha kazi kwamba atafute umaarufu Maka. Sallallahu alayhi wasallam alipozipata hizi habari hakumkemea mke wake wala hakumuongelesha mke wake Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuongelesha Bibi Khadija, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya shughuli zake, akamaliza ibada zake, Mpaka wakati wa Isha ashamaliza kila kitu chake. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rab, huyu nikimwambia lolote nitakuwa mimi ni mbaya, lakini nakuomba ya Rabbi, mpeleke peponi huyu mwanamke na mpeleke motoni huyu mwanamke, alafu habari ataileta mwenyewe. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huyo. Wewe mwenzangu umeacha mke sababu ya pesa za chama, amechukua chama mara tatu unailipa wewe, hakupi wewe, ukasirika, nenda kwenu utalita mwenyewe. Sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, huyu mke wangu na maneno anayoyasema kwamba mimi natumia pesa zake kwa kumaliza nimalize utajiri wake huyu mwanamke, basi ya Rabbi mpeleke peponi huyu na umuonyeshe moto aone vipi Mwenyezi Mungu anataka na vipi Mwenyezi Mungu anafanya kheri. Baada ya nusu saa mpaka dakika 40 anasikika Bibi Khadija anapiga kelele na huku ameshikwa na usingizi. Baada ya kushikwa na usingizi kugutuka, anaulizwa nini? Asema nimepelekwa mimi na Mwenyezi Mungu akanionyesha ndani ya janna, nikaona kwenye pepo ni maskini tu na wale mafukara ndio walioko katika pepo, na nikapelekwa ziara katika moto wa Jahannam, nimewaona wanawake wengi wametundikwa katika kichwa, maguu chini kichwa juu, kichwa chini maguu juu, kwa sababu ya yale maovu wanaoyafanya. Ndani ya kushtuka Bibi Khadija, ndani ya kufadhaika Bibi Khadija, ndani ya kuona ile dhiki aliyoipata na yale mateso aliyoyapata, alimwambia ya Muhammad, kuanzia sasa usiniambie wala usinishauri katika mali yangu, fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mastafada bin Adam ba'da taqwa Allahi azza wa jalla min zawjati salih, hajapata faida binadamu baada ya kumwogopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, baada ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lingine linalofuatia ni mtu apate mke alo mzuri, alo mwema, mwenye kufata amri za Allah, mwenye kutekeleza amri za Allah, mwenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe utapata raha katika maisha haya, hata kama walala na njaa, lakini wewe mkeo ni mwema, anakuambia acha tulale na njaa, lakini usende ukakopa, usende ukaiba, tukala haramu sisi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haya machache tuwe ni wenye kusikia maneno mema na tukafuata inshallah. Mwenyezi Mungu ndoa hii aitie baraka, aijalie kheri, wanaoana Mwenyezi Mungu awape mapatano mema, waweze kusikizana na Mwenyezi Mungu kizazi wanachokipata kiwe ni chema chenye kumtambua Mungu inshallah. Salamu alaikum. Mwalimu Haji bado ana mushkil.
Salamu
Mvua Mwalimu Haji hapa tutatota hapa. Haya.
Jibe na kudigwa na inakuwa na D ndio kudigwa.
Salamu alaikum. Wazeru sasio. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شر أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره الكافرون. فإن الله أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح وعلى العذاب الأليم عليه. قال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشا وساء سبيلا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. المسلمين. وقال عليه الصلاة والسلام: لا يزني زاني حين يزني وهو مؤمن. وقال عليه الصلاة والسلام: الدنيا كلها متاع وخير متاعها المرأة الصالحة. وقال عليه الصلاة والسلام: تزوجوا الودود الودود. وقال عليه الصلاة والسلام: النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. النكاح سنة الأنبياء وشيعة الأصفياء وصيام الصيام. أقول قولي هذا أستغفر لي ولكم وللمؤمنين فاستغفروه. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله إنه هو البر الكريم. Salim Kainde. Salim Kainde. Salim Kainde. Naam.
Naam.
Nitaozesha kama vile alivyoamsha Mwenyezi Mungu kushikamana kwa wema. Itakapotoka sababu ya kuachana bibi, iwe ni kuachana kwa wema, sio kutukanana kwa makofi wala ngumi wala mateke. Mungu asema limsaku bima'ruf au tasrihi biihsan. Sikia, kama chukua chukua hapana siwezi. Mapenzi yakimalizika basi atakuisha. Hakuna kuudhiana, kuungana makini nini. Bwana. Na tena huyo bibi kwambia sio hakupika chote kumwacha. Lao pengine hakusikilizi, muone shemeji yake, shemeji yako au muone nyanya yake, si au shemeji yako yule bibi au nyanya yule bibi.
Anaongeza jiko.
Waone mwana nyanya bwana, mimi mwenzangu bwana, nikamwambia simama, yaka kwambia kaa, sikia bwana. Basi wale wa 205 Kizuga kwa mali yake 8,000. Sema nimekubali kumuoa ma
Nimekubali kumuoa Meali 5
Matano.
Kizuga mali yake
kwa mahari yake 8,000.
na Salim Kainde.
Salim Kainde.
Naam, na kuozesha 805 Kizuga kwa mali yake 8,000.
Naam.
Nimekubali.
Nimekubali kumuoa Meali 5 kwa mahari tuliosikizana.
Hana mshakuozeshawe 500 Kizuga kwa idhini yake na kwa idhini ya wali wake huyu na kwa mahali yani mlo mshakuelewana. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jamaa bil khair.
Salim.
Takbir! Takbir! Takbir!
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma idhini fima nadaita tabarakta rabbana thalaita ala yaizu nadaita wa makisha ma qadaita wastaghfiruka atubu ilaika wastaghfiruka atubu ilaika. Rabbana atina fid dunya hasana wa qina hasana wa qina adhaban nar. Rabbana anta samiul alim tub alaina maulana anta tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Yule shehe aliyetoa ilikuwa shilingi ngapi bwana mwingine? Yule Ramadhani.
Asante sana, asante sana Ustadh. Na kwa jumla shughuli yetu ya leo imepungua, bado tuombe Mungu maharusi wakaishi na wema kama ilivyoamriwa ni Mwenyezi Mungu, mkae kwa wema na kuachana iwe ni kwa wema pia. Na nawahusia kwamba kuachana si mkiwa wazima basi mmoja aende mmoja abaki. Kuachana ni mmoja chukuliwe ni Mwenyezi Mungu, ndio kuachana kwa wema, lakini sio bado mapumua matalaka nini na nini, hiyo huwa haitakikani.
Kwa hivyo mkaishi vizuri, na wakati umefika, bado msichangamane. Na tangazo muhimu nitawapatia.
Lakini yule sasa njia anaijua yule, na mimi nataka mpeleka kwa bibi yake. Twende mlamu.
Mwambie mwenye flash ajipande hii. Huyo mwenye flash.
Zetu hongera tunazitoa na dua twawaombea kwa jambo bora kufunga ndoa, sote tumewaridhia. Zetu hongera tunazitoa na dua twawaombea kwa jambo bora kufunga ndoa, sote tumewaridhia. Umefanya jambo bora, Mola anoliridhia. Leo hii munang'ara, sote tunajionea. Twawapa zetu hongera, sisi wana ulama, kwa ndoa yenye stara, leo munojifungia. Mumiminiwe subira, vikwazo vikitokea, na kila lenye kung'ara, Mola kuangazia. Zetu hongera tunazitoa na dua twawaombea kwa jambo bora kufunga ndoa, sote tumewaridhia. Zetu hongera tunazitoa na dua twawaombea kwa jambo bora kufunga ndoa, sote tumewaridhia.
Salim adhuhuri pia kuja swali. Salim. Adhuhuri pia. Amin.
Wazazi nanyi hongera na familia pamoja kwa malezi yalo bora, mwana mulo mpatia, weufunza mazingira ya dini na ya dunia. Leo mwaona tijara kwa yale mulopitia, harusi yenye ubora leo munaufanyia. Inshallah Zetu hongera tunazitoa na dua twawaombea kwa jambo bora kufunga ndoa, sote tumewaridhia. Zetu hongera tunazitoa na dua twawaombea kwa jambo bora kufunga ndoa, sote tumewaridhia.
Ya mwisho. Kakaangu alishwe jamani. Kama semaje Nasra? Kaka yetu alishwe. Ya mwisho lipi?
Maneno yenye kukera wazazi muliambiwa, tena yaliwapatira na huzuni kuwatia, eti mwajifanya bora, kazi yenu mwachagua, mukaivuta subira kwa hayo kuvumilia. Leo mwapata mbora mkwe aliyetulia, wajukuu walo bora, Mola atawaletea. Zetu hongera tunazitoa na dua twawaombea kwa jambo bora kufunga ndoa, sote tumewaridhia. Zetu hongera tunazitoa na dua twawaombea kwa jambo bora kufunga ndoa, sote tumewaridhia. Watoa zetu hongera wana ulama, mumefanya jambo bora, suna ya nabia. Watoa zetu hongera wana ulama, mumefanya jambo bora, suna ya nabia. Watoa zetu hongera wana ulama, mumefanya jambo bora, suna ya nabia. Watoa zetu hongera wana ulama, mumefanya jambo bora, suna ya nabia. Familia bila wasi wanafurahia, kuwafikia harusi waloingojea. Watoa zetu hongera wana ulama, mumefanya jambo bora, suna ya nabia.
Muomba mkwasi aliyosawia, epushe na nuhusi yaondoa.
Watoa zetu hongera wana ulama, mumefanya jambo bora, suna ya nabia.
Vizuri, na uiweke mchuzi na nyama, bibi apelekee. Ukitoka sokoni huwa unafanya umenunua mboga, umenunua matunda, wamletea mkeo, sawa eh? Kwa hivyo hicho chakula hapo utatoa, apambe vizuri kwenye kijiko hicho, mboga umpambie vizuri na mchagulie ile nyama wewe unapenda, ni sawa eh? Na ili fanya bismillah.
Lakini sio mguu. Ukichagua mguu atatembea.
Weka mkono, weka mkono, weka mkono.
Chagulia nyama uwekee.
Haya, kipanguse mpaka kiwe sawa kabisa.
Au mazao.
Na huo mkono wako.
Flat au angalau.
Kabisa, kipunguze vizuri kabisa mpaka kikae sawa.
Punguze tu elevu bwana, hata
Fanya tu hivyo. Fanya tu hivyo.
shika tu hivyo, weka tu. Hapa
Wewe ndio utakayojua size yako, maana wampelekea chakula.
atosha.
Segeze vizuri. Kalishe vizuri kabisa.
Salamu alaikum. Haya, tumalizie tu BBI, leo kuna BBI. Kuna BBI.
Tafuta nyama nzuri. Tafuta lile paja hapa. Konje lile la hapa. Kisha gawanywa mguu, sio mguu. Wewe zamani. Wanaonyesha.
Tafuta maji tu.
Shika tuna mkono.
Sijui
Weka huko mwanzo.
tafuta maji tu sijui yani.
Haya ndo matamu.
Haya ndio matamu kuliko haya iliyobeba mimi.
Haya kabisa.
Kazi aje haya. Naona kuna mtu anaweza kunisikia kama
Sawa. Kalisha. Hii yaashiria sasa wewe ukienda kula na kutafuta moja kwa moja unamletea mkeo, eh? Hii ndio inaashiria hivyo.
Anashinda haya.
Umletee kile kilicho kizuri, kile kilichokipenda umletee. Kwa hivyo tuwafunika hiki chakula, tunampelekea mkeo huko.
Wewe
Wewe.
wafundishwa kuwa ukinunua usitumane na bodaboda, uende mwenyewe.
Kwani wewe
Uliposema utakifunika, ngaona utafunika wote, twenda wote kumbe. Sasa kushangaa twenda wote kwa mke wangu.
hii wewe sasa hii. Lakini nitakupeleka shemeji yangu, sio na wasiwasi. Twende. Twende ukirudi ule. Ah, hiyo. Haya, bebe. Ah, yeye ni mkeo.
Familia yake harusi twaihitajia, uje tena kwa nafasi kuja furahia. Watoto zetu hongera wana ulama, umefanya jambo bora, suna ya nabia.
Aje mama wa harusi chemaloza, vigelegele kwa kasi leo kuvitoa.
Watoto zetu hongera wana ulama, umefanya jambo bora, suna ya nabia. Sasa ni yenu nafasi mashangazi pia, mushangirie harusi ilowafikia. Watoto zetu hongera wana ulama, umefanya jambo bora, suna ya nabia.
Pia na bibi harusi na madada pia, nyoyo zenu ziko safi kwa kutimu ndoa.
Umefanya jambo bora, suna ya nabia. Waingojea kwa kasi leo mefikia, nyoyo zenu ziko safi na bashasha pia. Umefanya jambo.
اللهم ألف بين قلوبهم، اللهم ألف بين قلوبهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا الآخرة التي فيها معادنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله.
بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير. تكبير! الله أكبر! تكبير! تكبير!
Watunuku kizazi chenye manufaa kipendacho Mwenyezi na tunabia. Umefanya jambo bora, suna ya nabia.
Sisi bila ya jinsi twakuelekea, tujalie mapenzi wana ulama.
Upande huu ndo huo upande huu afanya mbele. Huo inamsumbua upande huu. Haya. Simu mbele yangu.